Mateso ya Yesu Kristo na historia ya Ijumaa Kuu. Naam, leo hii ni Ijumaa ya Aprili 4 mwaka 2023 ambapo duniani kote Wakristo wanafanya kumbukizi ya maadhimisho ya kifo ama ya mateso yake Bwana wetu Yesu Kristo na kifo chake, ambapo hii ni siku moja kabla ya maandalio ya Sabato kadiri ya maelekezo ya kiinjili. Spotika Online TV kwa kuungana na Wakristo wote duniani inakuletea kwa ufupi sana taarifa fupi kuhusiana na historia ya Ijumaa Kuu, lakini mateso ya Yesu Kristo. Figa hii muhimu zaidi katika imani ya Kikristo. Ijumaa Kuu ni siku ya Ijumaa kabla ya Pasaka ambapo Wakristo wengi duniani wanaadhimisha kifo cha Yesu Kristo msalabani, ambapo kufuatana na taarifa za Injili nne katika Biblia ya Kikristo, Yesu alisulubiwa siku kabla ya Sabato au siku inayoelekea Jumamosi, yani Ijumaa. Mahali pa kumsulubisha palikuwa kilima cha Golgotha ambacho kilikuwepo katika ule nje ya kuta za mji wa Yerusalem. Tarehe kadiri ya Injili ya Mtume Yohane, kesho yake ilikuwa Sabato na pia Pasaka, jambo lisilotokea kila mwaka. Kwa sababu hiyo, wataalamu mbalimbali wameweza kukadiria kuwa ilikuwa ni tarehe 7 Aprili mwaka 30. Sikukuu hii haina tarehe thabiti katika kalenda ya kawaida, ilhali hutangulia Pasaka inayofuata. Pia mabadiliko ya tarehe za Pasaka pamoja na mapokeo yaliyo tofauti kati ya Ukristo wa Magharibi kwa maana ya Wakristo wa Protestanti wengi na Ukristo wa Mashariki kwa maana ya makanisa ya Kiorthodoksi na Wakatoliki wa Mashariki. Kuna tarehe mbili tofauti za Pasaka na hivyo pia kila mwaka kuna tarehe mbili tofauti za Ijumaa Kuu. Mwaka wa Magharibi kwa mfano, mwaka 2022, mwaka wa Magharibi wao waliadhimisha tukio hilo siku ya tarehe 15 Aprili, wakati Wakristo wa Mashariki wao waliadhimisha tarehe 22 Aprili. Katika liturujia ya makanisa, Ijumaa Kuu ni sehemu ya Juma Kuu linaloanza kwa adhimisho la Yesu Kristu kuingia mji huo akishangiliwa kama mfalme wa Wayahudi, yaani Masia au Kristo. Adhimisho hilo linafanyika mwanzoni mwa wiki, yaani Jumapili ya Matawi. Ijumaa Kuu ni sehemu ya siku tatu kuu za Pasaka zinazoadhimisha mateso na kifo chake, kwa maana ya Ijumaa kulala kaburini Jumamosi na hatimaye kufufuka Jumapili, kwa maana ya kwamba matukio matatu muhimu ya Yesu mteswa, mzikwa na mfufuka. Hii ni miaka zaidi ya 2000 sasa Wakristo duniani kote wamekuwa wakiendelea na utamaduni wa kuendelea kuikumbuka siku hii kama siku muhimu ya wokovu wao kwa kuangalia kifo na ufufuko wa Bwana wao Yesu Kristo. Hii ni Spotika Online TV ambayo imekuletea kwa ufupi historia kuhusiana na Yesu Kristo na wiki kuu kwa maana ya Juma Kuu, Alhamisi Kuu, Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu kabla ya kuifikia Pasaka. Ikumbukwe Alhamisi Kuu ndiyo siku ambayo Wakristo hususan Wakatoliki wanakumbuka kuwekwa kwa matukio matatu muhimu, moja ikiwa ni sakramenti takatifu ya upadre, mbili ikiwa ni amri kuu ya mapendo, lakini tatu ikiwa ni suala zima la Ekaristi Takatifu. Endelea kusubscribe kwa familia hii, share na kulike contents mbalimbali, usahau kubonyeza alama ya kengele ama kutano notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya.